Bana, we back again after commercial break. Bana, tumemsikiliza KOROBINYO akieleza mambo yake makubwa mtaani, changamoto, lakini faida ambazo anapita mtaani kwake. Bana, huu ndo uhalisia wa huku na huku bana, si ndo tufikishane mjini vipaji bana, ndo sasa hivi tunaenda kuviona hivi vipaji ambavyo vinakuwa vinapatikana katika washikaji ambao huwa wanapita every Friday. Maximus is my name. Cha msingi ni kwamba dondosha comment yako hapo chini baada ya kumsikiliza mwanangu hapa KOROBINYO. Bana, dondosha comment yako hapo, vipi tunafikishana mjini ama vipi? Yeah. Bana, kinyamwezi kabisa naona professional DJs wa kwangu mambo yako yameshaiva kabisa. Bana KOROBINYO, naona biti lishawekwa hilo hapo mwanangu, ibidi turuke nalo sasa hivi.
Haina noma kaka.
Yes.
Yeah. Oya, moto umeungua. Yeah. Mungu, najua tuko bize tunapiga deal mchana na usiku, giza na nuru vinaungana. Kuna muda tunapiga deal, mvua na jua vinaungana, mambo yanapandana, mambo yanapangana, yani shida na shida vyote vinafatana. Mungu, wabariki wale wote wanaopiga deal mchana na usiku ili kupata kitu, ila sasa kuna sisi ni walinzi, ina maana tunaanza usiku, usiku, usiku wa manane. Kuna muda tasadaka tutoe, unaweza hisi ni ubairi, lakini iko wazi tujajiriwa sisi tumejiajiri, yani hatuna dili, yani hatuna dili. Kura yetu na malengo vyote vinategemea mwili. Mungu, kuna kitu najiuliza, ninakosa hamu, nakosa tabasamu. Nakumbuka wewe ulisema takula kwa jasho wa damu, au sio baba yetu? Mbona sisi tunakula kwa jasho na baba, legeza kidogo, tupe kivuli awe.
Hey,
Baba legeza kidogo, tupe kivuli awe.
baba legeza kidogo, tupe kivuli.
Baba legeza kidogo, tupe kivuli awe.
Baba legeza kidogo, kivuli awe.
Baba legeza kidogo, tupe kivuli awe. Tupe kivuli awe. Tupe kivuli. Yeah. Everybody bounce. Mungu ameumba vitu mbalimbali, ila watu sasa wameunda vitu vya hatari, maana bado wanagongwa na wao ndio wameunda gari. Wameunda saa yenye mshale unokwenda bila upinde. Pesa ndo dawa ya kunyosha maisha tayapinde. Unaweza ukawa hujapitia jeshi na ukaambiwa maisha kama gwaride. Hii ndo bongo bwana. Unaweza kuta mtoto mwalimu naye kaferi, mwalimu karudi shule naye kaferi, aliyemfundisha mwalimu na alitaka kwa injinia na aliferi. So ni kuferi juu ya kuferi, singeli juu ya singeli. So kweli mpaka kuna muda tunahisi labda elimu nao ni utapeli. Mungu, kuna huyo kisa hana pesa mkewe kamtoroka, kuna huyo mwenye pesa kisa ubize naye mkewe kamtoroka, kuna huyo hana kitu kazalisha tu naye katoroka. Soma siara hii dunia haina mlango, kila mtu anawaza kutoka. Ndio maana tunasali Mungu, tupe dili, tupe dili masera, tupe dili nasi Mungu tukamate mahera.
Eh, awe awe
Awe awe baba legeza kidogo, awe awe baba legeza kidogo, baba legeza kidogo, tupe kivuli awe.
awe we baba legeza kidogo, baba awe,
Baba legeza kidogo, tupe kivuli awe.
tupe kivuli awe. Yes, legeza kidogo, tupe kivuli awe.
Baba legeza kidogo, tupe kivuli awe.
Eh bwana, shout out to bwana, huyo ni KOROBINYO.
Baba legeza, legeza, legeza.
Yes, umemsikiliza na kumtazama mambo makubwa ambayo ameyafanya. Ni moja kati ya ngoma ambayo inapatikana kwenye digital platform zote. Nazungumzia Kivuli. Eh bwana, shout out to mshikaji wangu.
Kama kawa.
Yeye umeumiza sana, lakini pia hii ngoma still bado ni mpya. Ina wiki mbili tu nao.
Ndio kaka.
Tumeamua kupita na hiyo ngoma kuonesha washikaji ambao maybe hawakuisikiliza ama kuitazama.
Ndio.
Shout out to you, my man. Ni ngoma ambayo kila kilichozungumzwa hapo ni dua kumwomba Mungu.
Ah, sana bwana. Mwenyezi Mungu ndio.
Yeah. Idea mwanzoni uniambia idea ilikuwa hivyo kwamba everything we do kwa sababu ya God, si ndio?
Ndio kaka.
Yes. Bana, wakati huo tumeisikiliza bana, bidi tukupe session nyingine ya kupiga si biti tutaenda vipi sasa hivi?
Ndio kaka. Hapa nafikiri safi kama tutakuwa tuna mzigo wa KONTAWA wote ule tupite nao kaka.
Okay. KONTAWA. Bana, binafsi mimi nakuchagulia champion kwa sababu inabidi tuwe ma champion town. Mimi kucha champion vipi tunaenda Kinyamwezi
Safi kwa sababu ndo ngoma naipenda toka kwenye moyo kaka.
au vipi eh? Yes, bana, wakati huo professional itafuta champion Professional DJs wa kwangu today naitafuta biti ya Champion ya Kontawa. Bana mshikaji wangu uba ambao unatazama Renao, bana hii ni michano time ambayo inafanyika Renao KG Online TV, ndio sehemu pekee ambayo Wanyamwezi huwa wanapita na kufanya mambo yao makubwa. Bana Maximo is my name, na leo tuko na Korobinyo.
Yeah.
Jam on the beat.
Oya mitaa niliyotoka polisi wanauza gongo, hata uwe mkwele huwezi ishi bila uongo. Mlo moja na bado tulibeba nondo na maisha kasonga tu. Ili sabuni zisiisha si tulinyoa madongo, tukala malagadi tukachezaja ndondo. Si tumetokea bongo na maisha nasonga tu. Nishazika wanangu nilowapenda, ukija mtani kwangu kutwa defender, kimbizana Januari mpaka Disemba. Ah, yeah. Chumba kimoja na lala dada na kaka, watu hawatupi msosi hata ukichacha. Baba jambazi, mtoto anajuza mtani, mama mchawi nyumbani atabaki nani? Awe, I'm the winner, I'm the champion. Awe, I'm the winner, I'm the champion. Awe, I'm the winner, I'm the champion.
Goosebumps. Yeah. Champion.
Awe, I'm the winner, I'm the champion.
I'm the winner. I'm the Goosebumps.
Champion.
Champion. Champion, champion. Yes.
I'm the champion.
Champion, champion. Yes. Bana bonge moja la verse 2 verses ambazo amepita nazo Korobinyo bana akimwakilisha vizuri kabisa Kontawa. Bana shout out to my man.
Nashukuru.
Hisia ni nyingi sana mzee.
Nashukuru sana.
Hisia ni nyingi sana mzee wangu. Nimeona feelings ambazo zipo moyoni mwako kwenye hii ngoma ya Kontawa.
Ndio.
Unawishi kitu gani kati baina yako na Kontawa?
Da, yani mimi wish yangu ni kwamba kama siku moja tutakuja tutajipata, ni kwamba hata kama tutajipata, yani kuja kufanya track moja hata na Kontawa kaka.
Yeah, sure.
Ndio kaka.
Mwanangu anakutazama sasa hivi Kontawa right now.
Ndio kaka.
Kitu gani ambacho unamwambia kupitia hizi verse mbili za kwake ambazo umeteleza nazo? Amini kwamba umezichana fresh kinyamwezi kabisa. Kitu gani ambacho unatamani akifanye Kontawa right now?
Cha kwanza kwamba Kontawa ni mtu ambaye mimi nampenda sana, namsikiliza sana, ni bro.
Yeah.
Mimi nachowish ni kwamba siku moja hata nije nifanye naye kazi kaka.
Yeah, sure.
Ndio, nije nifanye naye kazi, lakini kama kuna sehemu tunaweza tukafika na penye safi.
Safi sana.
Ndio.
Bana Kontawa, unanisikiliza na kunitazama mwanao, mnyamwezi wako Maximuna hapa. Bana kijana wako bana kajimaliza kabisa kwenye Champion. Bana comment yake ni kwamba ana wish day one bana mwingie studio pamoja. Au vipi? Binafsi umeona uwezo wake ulivyo. Yes. Bana shout out to you my man. Hisia ni nyingi sana.
Ndio.
Bila shaka Kontawa ata reply kitu kizuri kwako.
Haina noma.
Yeah. Bana kwa kumalizia, game ya hip hop sasa hivi imekuwa na mwendelezo mzuri. Tunaona back to back wasanii wakifanya freestyle nyingi sana. Uliniahidi kwamba huu mwaka ngoma zitakuwa nyingi. Tutegemee collabo labda ama tunapiga solo?
Mimi nafikiri collab zitakuwepo, collabs, lakini pia kutakuwa kuna collab nyingi ambazo tumefanya na wasanii tofauti tofauti ndani ya Mbeya na nje, nafikiri hata town Tanzania hapa hapa, lakini pia vile vile ngoma za solo zitakuwepo.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo mizigo itakuwa ni mingi sana.
Na bana shout out to you.
Ndio kaka.
Bana wanangu wanakutazama, hebu ji-explain pale unapatikanaje kwenye digital platform zote ambazo unazitumia.
Kwa majina naitwa Korobinyo, ni msanii wa hip hop, lakini na rap vile vile. Lakini Instagram pale natumia Korobinyo. TikTok natumia Korobinyo, lakini pia ukienda YouTube pale mzigo mpya tumeachia pale unaitwa Kivuli. So ukiandika Korobinyo Kivuli unakuwa uhakika.
Yeah, wanakupata pale.
Ndio. Facebook kote nipo kwa jina la hilo hilo moja Korobinyo.
Korobinyo, yes.
Ndio kaka.
Bana shout out to you my man.
Haina noma.
Thanks for your time.
Nashukuru kaka.
Yes, bwana huyo ni KOROBINYO Mnyamwezi kabisa, amepita amefanya mambo yake makubwa sana hapa KGTV.
Asante sana.
Bwana The Blacklist ndo kazi yetu sasa, kuwakutanisha washikaji ambao wanakuwa hawapenetrate kwenye media kubwa ama TV kubwa in town, lakini sisi tunawafikisha mjini au vipi? Eh? Yes, bwana ulikuwa na mimi time yote, Max Muna is my name. Cha msingi ni kwamba comment yako, kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment, itakuwa kinyamwezi zaidi, au sio? Next time bwana, mnyamwezi wako mimi najimaliza right now.